Wala tattabi'u, wala msifuate, min dunihi, kinyume na maelekezo ya Allah yaliyokuja katika Qur'ani, auliaa, musifuate maelekezo ya marafiki na wapenzi. Ai wala tattakhidhu, musiwafanye auliaa, marafiki na wapenzi, mukawa watiifu kwao, min duni llahi, mukamuacha Allah subhanahu wa ta'ala, msifanye hivyo. Kal authani, kama masanamu, waruhubani, na wale viongozi wa makanisa. Kule inasema ittakhadhu, wamewafanya nini? Arbaba, wamewafanya waungu, wanalosema wao liwe halali litakuwa halali. Ushafahamu, katika dini ya Unaswara mpaka anafika Nabii Allahi Isa hakukuwako mchungaji au nabii mwanamke, lakini baada ya kuondoka Isa wakaja akina Paulo na wenzi wao, wanakaa vikao, wanajawizisha. Sasa hivi tunaweza tukafanya mchungaji mwanamke, wako manabii wa kike. Kwa nini? Ittakhadhu arbabahum ahbarahum wa ruhubanahum arbaba, wamewafanya wale wanawazuoni wao na wale wanaojifanya wacha Mungu wao wamewafanya waungu. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anatukataza hilo. Tayib, walkahan tuwallunahum, mukawatawalishia wao amrakum, mambo yenu, watutiunahum, mukawa munawatii fima yushriuna lakum, katika zile sheria wanazokaa wakatengeneza wakapitisha wakasema sheria, alafu na nyinyi mkazitii, musikubali sizo. Mungu anasema hivyo, fima yushriunakum, katika zile sheria wanazozitengeneza kwa niaba yenu, si halali. Tunakwenda pamoja eh? Qalilan ma tadhakkarun, Allah anasema aitatadhakkaruna tadhakkuran qalila, munakumbushwa sana lakini munakumbuka kwa uchache sana. Hamkumbuki kwa uwingi, munakumbuka kwa asilimia ndogo sana. Qalilan ma tadhakkarun, ay tatadhakkaruna tadhakkuran qalila. Qala Alkhazin, anasema mwanawazuoni Alkhazin, ay ma tattaidhuna, hamkuwa wenye kuwaidhika nyinyi na mawaidha ya Mola wenu ambayo lau mungeliyashika mungeliona kheri na neema zake, illa qalila, isipokuwa nyinyi munawaidhika sehemu chache sana, chache sana. Tunaona ibada yetu yote imefungamana katika swala fakatu, lakini tukitoka nje ya swala, madudu tulionayo ni aibu tupu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu subhana anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, kuna miji mingi sana tuliyoiangamiza. Wa kam min qaryatin, kuna miji mingi. Wanasema wafasiri, kuna kamu ya khabaria na kamu ya takfiria. Kamu hii hapa ya takfiria, anasema subhanahu wa ta'ala, wa kam min qaryatin, kwa maana wa kathirun minal qura, kuna miji mingi ahlaknaha, tumeiangamiza. Ingelikuwa lugha ya mjini tuseme kwa upuuzi huu wa kuziacha hukumu na sheria za Mungu, watu wakaamua kutengeneza zao. Kwa upuuzi huu wa kuiacha dini ya Mungu, wakaichezea dini ya Mungu, tukawaangamiza. Basi kama watu waliangamizwa huko nyuma, waliangamizwa kwa sababu hiyo. Tunakwenda pamoja. Wakam Min qaryatin, iko miji mingi, ahlakinaha, tumeiangamiza. Ay wa kathirun min alqura ahlakinaha, tumeiangamiza. Walmuradu bilqarya, kinachokusudiwa kutajwa miji jamani, ahaluha, wanakusudiwa watu waliokuwa wanaishi katika hiyo miji. Ni majazi hiyo eh? Kwa hivyo waliangamizwa watu wa miji hiyo. Fajaaha baasuna bayatan, wakajiliwa na adhabu zetu watu wa miji hiyo katika nyakati za usiku. Aijaaha adhabuna laila, ziliwajilia miji mingine adhabu zetu wakati wa usiku. Au hum qailun, au ziliwajilia adhabu zetu katika miji mingine watu wakiwa wamepumzika, kile kilalo kinachoitwa cha kailula, kilalo cha mchana kile kailula, wakati huo ikawajilia adhabu. Aijaahumul adhabu fi waqti lqailula wa hiya naum fi wasati nahar. Kailula ni kulala katikati ya mchana. Kwa wale wanaofanya ibada wakati wa usiku huwa wanapata lepelepe kidogo wakati wa mchana ili kupunguza usingizi wa kuja kuwasumbua usiku, unaitwa kailula. Sawa. Sasa kuna adhabu katika miji mingine zilikuja wakati wa usiku, na katika miji mingine zilikuja mchana kweupe. Qala Abu Hayyan wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini, pamehusishwa kuletwa adhabu katika hizi nyakati mbili. Kwa nini? Wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini liannahuma, kwa sababu nyakati mbili hizi waqtani lisukuni waddaati, ni nyakati za kutulia na kupumzika na kuacha mtu mizigo yake anajiacha. Sasa ule wakati wa kustarehe, Mungu ndio analeta bakora yake. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Wal istiraha famajiul adhabi fihima, kwa hivyo kuja adhabu katika nyakati mbili hizo, ashaku wa afdhau, inakuwa mashaka zaidi na ngumu zaidi, liannahu yakunu ala ghaflatin min almuhlakina, wale wenye kuangamizwa wanakuwa hawafikirii wala hawawazi kwamba wakati kama huu inaweza ikaja adhabu. Umefahamu? Watu wanakula mapema wakati wa saa 7, chakula kishaletwa pale, mtu afikirii kama inakuja adhabu, alafu kimondo kinashuka wakati ule, biriani yako unaiacha, unasemaje? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapokwenda kinyume na amri zake, kinachofata Mwenyezi Mungu ni kuwaangamiza na kuwaadhibu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Sabai, anasema wakalu, kuna wakorofi huko waliwahi kutoa jeuri wakasema, nahanu aktharu amwala, utatufanya nini mtume wewe, sisi tuna mali nyingi. Wa aulada, utatufanya nini, tuna watoto wengi, utatutisha kupitia njia gani? Wama nahanu bimuadhabin, tunakwambia sisi hatuwezi kuadhibiwa na yoyote. Ndio Mungu akaileta aya hiyo, wa kam min qaryatin ahlaknaha, walikuwa wengi, walikuwa wana nguvu, walikuwa wameimarisha dunia kama ilivyokuja katika aya nyingine, akthara mimma amaruha, dunia iliimarishwa zaidi huko kuliko walivyoimarisha watu wa leo, na Mwenyezi Mungu aliwachukulia hatua. Tunafahamiana eh? Tayib. Fama kana da'awahum, kichekesho. Mwenyezi Mungu anasema la kushangaza, fama kana da'awahum, hayakuwa tena Maombi yao hayakuwa maneno waliokuwa wakisikilika wakilalamika. Idh jaahum ba'asuna, pale ilipowajilia adhabu yetu, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wakisema tu inna kunna dhalimin, inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim, tunastahiki. Wao wenyewe wanapiga kelele hiyo, lakini ndio wanaondoka tena, hakuna toba. Inna kunna dhalimin, inna kunna, hatukuonewa. Fama kana da'awahu, hayakuwa maneno waliokuwa yakiyasema. Idh jaahum ba'asuna, ay ma kana duauhum wa istighathatuhum, na kutaka kwao nusra, hina shahidu ladhaba, walipoiona adhabu, waraau amaratahu, wakaona ishara na alama za adhabu ipo. Illa anqalu, walisema inna kunna dhalimin, ai illa i'tirafuhum, isipokuwa walikiri bidhulmihim tahassuran wa nadamata, kwa ajili ya kuona wamekula hasara na wanajuta, lakini wanajuta katika wakati ambao majuto yao hayana nafuu tena. Sawa? Kuna wakati mtu anakuja kukumbuka, lakini anakuja kukumbuka wakati ambao hata akikumbuka hakumsaidii kitu.